Naitwa Jonathan Steven, ni mratibu wa kitengo cha umataifishaji hapa Sokoine University. Leo tuna sherehe ya kimataifa ya wanafunzi wanaosoma SUA ambao wengi wao wanatoka katika nchi zinazotuzunguka za Jumuiya ya Afrika Mashariki lakini na SADC. Tumekutana hapa kusherehekea siku ya kimataifa kwa sababu moja. Kwanza, kutuweka pamoja na wanafunzi wa kimataifa, kuangalia programu zetu za masomo, lakini maisha kwa ujumla ya wanafunzi wanaotoka nje ya nchi. Jambo la pili ni kuona kupokea taarifa na feedback kutoka wanafunzi kuhusu maisha yao kwa ujumla na kuzungumza kuhusu namna ya kuboresha maisha ya wanafunzi na kwa maisha hapa namaanisha maisha ya kitaaluma na maisha ya kawaida. Tunafurahi kwamba wanafunzi wameitikia kwa wingi na leo tutakuwa na siku maalum ambayo tutaona masuala ya mila, desturi na ngoma za mataifa mbalimbali na hivyo kufurahia kwa pamoja uwepo wa wanafunzi wa kimataifa katika chuo chetu. Chuo kina lengo la kuwa kama center ya kimataifa ya ufundishaji wa kilimo na sayansi shirikishi za kilimo. Kwa hiyo kwa kufanya sikukuu siku ya leo ni kwamba tuna acknowledge uwepo wa wanafunzi wa kimataifa, lakini tunatangaza programu zetu kimataifa. Mpaka sasa kuna wanafunzi 105 ambao wametoka katika nchi zinazotuzunguka nikimaanisha Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, lakini kuna nchi za Zimbabwe, Mauritius, Komoro, South Africa, Botswana na kadhalika. So ni nchi nyingi ambazo zinavutiwa na programu ambazo tunazitoa hapa chuoni. Hii inatupa nafasi kwanza kwa wanafunzi wetu ku appreciate kwamba kuna culture za watu wengine na kwamba unapopata nafasi ya kukutana na tamaduni za nchi zingine unawezesha tamaduni yako kukua. Kwa hiyo kuna opportunity ya culture ya Kitanzania kukua kwa kuintegrate culture za watu wengine kutoka nchi ambazo zinatuzunguka, lakini wanafunzi wanavyoishi huku wanazungumza lugha, wanakuja na vyakula na vitu ambavyo vinabeba maudhui ya kimila ya nchi zao na hivyo kuboresha utamaduni wetu kwa ujumla. Hapa SUA tunachotegemea ni kwamba kwanza wanafunzi wanaingiliana na wanafunzi wa Kitanzania. Kwa hiyo kwa kuingiliana na wanafunzi na jamii inayotuzunguka wanajifunza lugha. Lakini tuna kituo chetu cha lugha za kimataifa ambazo nacho kinatoa nafasi kwa wanafunzi wanaotaka kujifunza darasani, wanaweza kujiunga na programu za Kiswahili na kujifunza Kiswahili kama lugha ya kuzungumza mitaani, kwa sababu wanapokuja wanakuwa kwa kweli hawajui kabisa lugha yoyote. Changamoto inatokea mwanzoni kabisa pale wanakuwa kidogo wanahangaika, kwa sababu sisi Watanzania tunaongea Kiswahili kwa ujumla. Kwa wanapokwenda sokoni, wanapokwenda kupata huduma, wanahangaika kidogo kujifunza lugha, lakini polepole baada ya muda wanakuwa wanajua na wanaishi na kuendelea na maisha yao kama kawaida. Na wengi wao utaona hawakai hapa chuoni, wanakaa mitaani huko, kwa wanajifunza lugha na kuingiliana na Watanzania kwa ujumla. Na unavyojua Watanzania sisi ni watu wakarimu, unapomwona mgeni unamkaribisha, na polepole wanakuwa wanajifunza maisha yetu, lakini vile lugha ambayo tunaitumia ambayo ni lugha ya Kiswahili.
Kwa majina naitwa Ng'owizi Tampofu, natokea Zimbabwe, nasoma Masters in Agribusiness. Kweli siku ya leo ni siku kubwa kwa sisi ma international students, tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Ni kitu kizuri chuo kilichojifana kutukutanisha na kusherehekea siku hili. Zamani nyuma huko ilikuwa inafanyika, but sio kwa kiwango kikubwa kama hichi. Nashukuru na viongozi wamejitokeza kuchukua muda wao kujumuika na sisi. Tunasema shukurani sana. Tunategemea leo itakuwa siku nzuri ya kumbukumbu, na wale watakaokuja mbele nyuma yetu iendelee mbele hivyo hivyo. Mambo wote mambo mazuri. Patakuwa na watu wanaonesha cultural dance, matamaduni ya nchi tofauti, wanavyoishi, wanavyovaa, chakula, mapishi, wote tutaonja. Tutaonja mapishi ya nchi tofauti. Ni nchi karibia zaidi ya 20 ziko hapa SUA, wanatoka mbali. Tunashukuru sana. Kwa hiyo And then tutao changanya na kujadiliana na kupana mawazo na kupana nguvu. Ni muda mzuri sana wa kukutana because mara nyingi kila mtu anakuwa busy busy na mambo ya chuo bila kukutana kama hivi. Kusema ukweli, Afrika kwa ajili ya kilimo ni chuo cha kwanza. Sasa hivi kiwango alichofika, kama tunaangalia kwenye mtandao, kwenye status za statistics za kuangalia chuo, SUA imekuwa juu. Sisi Southern Africa hatuna chuo kama hichi. Hivi ni kama hapa ukaangalia wanasema SUA ndio namba 2 Tanzania after University of Dar es Salaam, but mimi ninavyoona na maendeleo yanaenda hapa na standard na quality inayoendelea hapa, SUA ndio imekuwa number 1. Samahani, msamehe hapo, but walimu wako vizuri, curriculum iko vizuri, mazingira ako vizuri. Mchana hii tulikuwa na kikao cha postgraduate, wamesema vizuri, DVC ametupokea, anafurahi sana na sisi kuwepo, anasema tuendelee mbele kutangaza chuo, wengine waje kujazia hapo, na ada imepunguzwa kwa ajili ya wote watu waweze kusoma hapa. SUA cha kwanza kwa walimu wako vizuri. Cha pili wamefanya kuna vitendo. Leo hii kuanzia asubuhi mpaka mchana wameboresha curriculum. Kama msemo wa DVC, narudia tena, wakasema wanataka kila mwanafunzi East Africa, Afrika awe na uwezo wa kuja kusoma hapa hapa bila kupata sababu ya ada. Ada ndo kikwazo, but wamejitahidi kupunguza ada, wamejitahidi kuboresha curriculum, kusema iwe very conducive, then wanaendelea mbele kuboresha mazingira, hostels za international students, kusema wawe very comfortable. Tunashukuru sana na sisi kama mabalozi tutaenda kusema wengi waje hapa. Mimi naongea Kishona, naongea Kindebele. Salibonani, makadini mese, ndinokukorokotedzai muuye kuno kuTanzania kuSokoine University of Agriculture. Kune zvakawanda zvokudzidza. Ngiyalibingelela lonke lapha. Mimi ngise SUA University, Sokoine University of Agriculture is the best university in Southern and in Africa. Ngiyabonga.
Okay, my name is Itumbisa Shuombo, but people at SUA know me as Itu. I'm a fourth year veterinary medicine student. I come from Namibia. The first day I arrived at SUA in general, I was confused because unfortunately my country does not have so many people, so I was just in EU on the number of people that were around me. But nonetheless, I have been here for 4 years, and I say I don't regret ever coming to SUA. By far, the management try as much as they can to integrate us into the system upon arrival, as well as everything that concerns our studies here. And let me say, out of the few or the 5 African countries that I have visited, Tanzania seemed to be one of the top, top, top. When I say top, I mean number 1 countries where people are overly friendly, and I think that's wonderful. With that, I say, karibuni SUA. In the future, I think more international students will come definitely from my country, Namibia. So karibuni nyumbani hapa kwa SUA. The day that we're celebrating, it's actually to show everybody else that's not on SUA as to how diverse Africa is, how rich Africa is. It's an event to bring us together. So we remove the idea of we are from different countries, we are not one, but initial fact, We are one after all. What I have learned in the 4 years that I've been here is I think I'm going as a more stronger person in a sense that endurance-wise, Tanzania has taught me how to endure. Not only to when you face hardship, yes, we face hardship on a daily basis, but it has taught me to never stop hoping. Today may not be the best, but tomorrow it can be the best. So that's one thing that I will fully take back to my home country. And another is the spirit of Umoja. I have seen it, I have felt it, and I say it's a beautiful country after all.